Bwana, tukae katika uwepo wako, maana uwepo wako huleta tofauti. Uwepo wako Bwana hututofautisha na makusanyiko mengine. Uwepo wako Bwana hututofautisha. Rapo seka na mosa. Ndio Bwana, ni kwa sababu hiyo tunatulia mbele zako tukusikie wewe. Sana masekaya, tusikie sauti yako ikinena nasi na ikalete tofauti katika maisha yetu. Tusiketi kwa mazoea, isiwepo desturi miongoni mwetu, lakini kwa namna ya tofauti Bwana, uwepo wako ukayatengeneze tena maisha yako, tukapewe shauku zaidi ya kukaa katika kilindi cha uwepo wako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, uko tayari sasa kusema na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Tumpe tena Bwana makofi mengi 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 sana. Haleluya. Bwana awabariki sana wana praise. Asanteni kwa huduma yenu njema. Hakuna mahali panapofurahisha na kutamanisha kama mahali penye uwepo wa Mungu. Hatuna kitu kingine tunachokitamani. Mtumishi wa Mungu Daudi akasema, ni heri japo mwaka mmoja usiku moja, japo siku moja tu kwenye uwepo wake kuliko miaka 1000 mbali naye. Kwa hiyo jisikie vizuri unapokuwa umeketi kwenye uwepo wa Mungu. Unaweza ukatamani kushinda hapo na usitosheke, maana hapajawahi kutosha. Amina. Ninamshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mchana wa leo. Bwana ametupa neema ya kuwepo nyumbani mwake kupata kumwabudu, na wakati huu maalum sana kwa ajili ya kulisikia neno lake. Asubuhi tumekuwa na ujumbe wa neno la Mungu ambao kwa neema ya Mungu tutapata nafasi tena ya kuusikiliza hapa. Lakini ninakushukuru sana mzee kiongozi ametoka. Niwashukuru sana watumishi wa Mungu wachungaji, kuanzia mchungaji wetu kiongozi ambaye naye leo ameenda kwenye huduma, lakini wachungaji tuliopo, Bwana awabariki sana kwa nafasi hii ya huduma, nanyi kanisa la Mungu kwa ajili ya kutamani kukaa katika uwepo wake na kumsikiliza. Naitwa Immaculate Nhigula au Emma kwa ufupi. Kuna watu wanapata shida kuitamka kwamba ni ndefu sana. Unaweza kuniita mchungaji Emma, ndilo jina langu. Kwa neema ya Mungu kwa sasa niko pale kwenye chuo chetu cha Biblia cha Africa's Continental Theological Seminary, ACTS kwa kifupi, kiko kwenye campus moja na Central Bible College, mahali ambapo ndipo pia kwenye makao makuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Na kama ambavyo tumefahamishwa na mzee kiongozi, niko hapa leo kwa niaba ya jimbo nikuletea ujumbe wa neno la Mungu. Ninafurahi kuwaona, wapo wanafunzi wangu wako hapa. Haleluya. Faith, mbona umeogopa kusimama? Wewe ni mwanafunzi wangu. Bwana awabariki sana. Lakini pia ninashukuru niko na mwanangu Joshua, yuko hapa. Joshua Nhigula. Josh. Oh, amekaa kule. Hebu simama. Joshua Nhigula huyo ni mwanangu wa pili. Yuko hapa, aliamua yeye kuwa hapa ndio nyumbani pake pa kuabudu, na ninafurahi kwamba anahudumiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili nisikae muda mrefu mahali hapa, niende moja kwa moja kwenye lile ambalo Bwana anatamani kusema nasi mchana wa leo. Wakati nina pata muda wa kusema na Mungu na kumuomba Mungu kwamba watu wako hawa niseme nini nao, maana sijawahi kuchukulia kirahisi nafasi ya kusimama mbele za watu wa Mungu. Ninafahamu ya kwamba kama ambavyo mimi huwa nikienda nyumbani mwa Mungu huwa ninatazamia Mungu aseme na mimi, huwa ninatazamia nimsikie sauti yake. Nikienda na maswali yangu huwa natazamia kutoka na majibu.
Na nikienda na maumivu yangu ya moyo huwa natazamia kutoka nikiwa nimegangwa moyo wangu. Ndivyo ninavyofahamu kwamba ninapopata nafasi ya kusimama mbele ya mtu wa Mungu hapa, amekuja na haja za moyo wake. Kwa ninatamani nisiseme ya kwangu, niseme lile ambalo mtu wa Mungu atatoka nalo likiwa limejaa moyoni, ajisikie leo nimekuwepo nyumbani mwa Mungu. Na kwa sababu hiyo, wakati nikimuomba Mungu na kumsihi Bwana, nikaseme nini na watumishi wako, nikaseme nini na watoto wako, ndani yangu nilisikia shauku ya Mungu, shauku ya Mungu ya ndani kabisa ya kutamani kuhusiana na sisi, kuhusiana na sisi, kuhusiana na watoto wake, kuhusiana na wale aliowaumba halafu akawakomboa. Kwa hiyo ujumbe ambao ninao moyoni mwangu leo, uliojaa moyoni mwangu leo, unasema Mungu anataka mahusiano na wewe. Unaweza kujiambia Mungu anataka mahusiano na mimi. Mungu anataka mahusiano na mimi. Mungu anataka mahusiano na mimi. Na ni ukweli pengine mgumu kwamba siku za leo tupo wengi ambao tumekuja makanisani kuabudu, tumeenda kwenye makusanyiko, tumeitwa majina ya Ukristo, lakini hatuna uhusiano binafsi na Mungu. Yaani tunaweza kuwepo kwenye makusanyiko ya ibada, tunaweza kuwepo kwenye nyumba za ibada, tunaweza kushiriki kwenye shughuli za kiibada, lakini tukawa hatuna yale mahusiano binafsi na Mungu. Mungu wetu kipaumbele chake ni kuwa na mahusiano binafsi, sio mahusiano ya jumla jumla, mahusiano binafsi na mtu wake aliyemuumba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndiyo maana wakati ule alipomuumba mwanadamu, katika kitabu cha Mwanzo tunasoma sura ya pili, mwanadamu anaumbwa. Sura ya kwanza utangulizi unasemwa pale wa anavyotaka kumuumba mwanadamu. Halafu anapomuumba mwanadamu alimuumba, maandiko anasema kwa sura na mfano wake. Lakini muda mchache baadaye tunapoingia sura ya tatu tunatangaziwa ya kwamba mwanadamu ambaye Mungu alimpa kanuni ya kuhusiana naye. Unafahamu kwamba Mungu alitangaza kanuni ya kuhusiana na mwanadamu tangu mwanzoni. Kumbe mahusiano yetu na Mungu, mahusiano ya mwanadamu na Mungu ni mahusiano yenye mapatano, yenye maagano, yenye makubaliano, kwamba mimi nitatenda hivi na wewe mwanangu utatenda hivi. Wewe utatembea hivi na mimi baba yako nitafanya hivi. Ndivyo alivyomwagiza Adamu kwenye bustani ya Edeni. Akamwambia, mimi nimekupa bustani hiyo, utailima, utaitunza, utapata chakula chako. Na akamwambia, katika miti yote ya bustani hii unaruhusiwa kula, isipokuwa mti mmoja ulio katikati ya bustani, ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hilo ndio lilikuwa patano la Adamu. Na tunaona kwamba muda wote, na tunakuja kujifunza hili pale ambapo tunaona siku ambayo Adamu ameanguka, Mungu anapokuja kumtafuta bustanini, kwamba wakati wa kupunga alikuja kumtembelea. Kumbe kulikuwa na uhusiano kati ya Mungu na Adamu wa kutembeleana. Haleluya. Adamu hakukaa bustanini peke yake, alikuwa akitembelewa na muumbaji wake, akizungumzishwa. Walikuwa wakiongea kama marafiki, kama watu ambao wanahusiana. Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano. Our God is a relational God. Anahusiana, he is a personal God. Ni Mungu ambaye tunaweza kuhusiana naye kibinafsi. Lakini siku Adamu alipoanguka, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetafuta mahusiano, hakumwacha Adamu apotee. Alitengeneza mpango tangu awali wa kwenda kumtafuta.
Alienda kumtafuta kwa sababu bado alitaka aendelee kuhusiana na huyu mwanadamu ambaye hata kama ameanguka, hata kama amemwacha, hata kama ametembea peke yake, yeye bado ni Mungu wake na alihitaji kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitembea na wanadamu muda mrefu, si mrefu tutasoma maandiko. Alitembea na wanadamu kwa ujumla wao tangu anapowaumba hapa mpaka inapofika sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo, tunasoma wanadamu wakiinuka na kuanguka. Mara Mungu anaanza upya na Adamu na familia yake, lakini mbele ya safari kuna ambao wanachepuka, wanaanza kuuana, kina Habili na Kaini. Kaini anamuua ndugu yake. Lakini wanatembea kidogo, sura ya 6 dunia imechafuka, ulimwengu umeharibika, dunia nzima Mungu anasema ninaifuta. Anafuta, lakini anajibakizia kwa sababu hakuwa na mpango wa kuumba tena, alijibakizia wa kuendeleza uzao. Anatembea mpaka anafika mahali yule aliyebakizwa Nuhu na yeye wanaanza kutofautiana na Mungu, maana wameambiwa mbaki mkae mahali pamoja. Eti waliambiwa hivyo msiijaze nchi, si ndio? Waliambiwaje? Muende na nyie mkatawanyike, mkasambae, mkatawanyike duniani. Lakini wao wanadamu kwa jeuri yao wanafika mahali, sura ya 9, wanajenga mnara. Tena wanajenga mnara na kutangaza hivi. Ila mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Unajua Mungu amemwambia hivi, muende mkatawanyike, msambae duniani. Lakini siku ile wanapoanza kujenga ule mnara wanasemaje? Wanasema na tufanye mnara uende mpaka juu kabisa huko kwa Mungu, ili iweje? Tusitawanyike duniani. Yaani kile ambacho Mungu amewaambia wakifanye kwamba wakasambae, wao wanasema na tufanye mnara ili tusitawanyike. Mungu anaamua kuja kuwachafulia lugha, ili mmoja akisema lete tofali, baadaye ya tofali kuja na kuja simenti. Lete karai la zege, linaenda tofali. Wakashangaa nini kimetokea? Mwishoni wakatawanyika. Tunapoingia sura ya 11 ni kama sasa mahesabu yanafungwa. Mungu anasema hawa kutembea nao hivi hivi kwa ujumla wao hivi ni ngumu. Anasema ngoja nichague mtu nimtenge, uhusiano binafsi, nimtenge ili aanze kunitengenezea jamii ya watu ambao wataionyesha dunia namna ya kuhusiana na mimi. Kwa hiyo anamtenga Ibrahim, anamwambia toka wewe kati ya watu wako, sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, uende mpaka mahali ambapo nitakuonyesha. Halafu anamtajia baraka, lakini zile baraka, huu ni ujumbe mwingine kabisa. Zile baraka anamwambia ili wewe uwe baraka, ninakubariki ili wewe uwe baraka. Kwa safari inaanza sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo ya Mungu kutembea na jamii ya watu ambao anataka ahusiane nao kama Mungu wao na wao kama watu wake, ili dunia ijifunze kutoka kwa hao namna ya kuhusiana na Mungu. Kwa bahati mbaya sana, taifa la Israeli ambalo lilizaliwa kutoka kwa Ibrahim, Isaka, Yakobo halikuweza kufanya kwa ufanisi lile ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Tunafahamu kwamba watu hao walipelekwa kwenye nchi ya utumwa kule Misri. Walienda kama wageni, lakini wakaishi huko kama watumwa. Na Mungu akamtuma Musa awakomboe kutoka huko. Nataka nianzie hapo ambapo Mungu anatoka na lile taifa kutoka kwenye nchi ya ugeni, nchi ya utumwa, lakini akiwa ameshajitangazia kwamba lile ni taifa lake, amekwenda kulikomboa. Anatangulia mbele yao, Maandiko yanatuonyesha kutoka kwenye kitabu cha Kutoka vile ambavyo alifanya matendo makubwa ya miujiza na ya kushangaza ili kuwaondoa kwenye nchi ya utumwa. Akatembea nao, akawavusha bahari ya Shamu, akawapa maji kutoka kwenye mwamba, akawa rafiki yao, wakawa ni taifa ambalo linaogopwa kwa sababu Mungu ametenda miujiza. Na kwa ajili yao, kwa ajili ya Israeli, Mungu alikuwa radhi kufuta jeshi lote la Wamisri. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Nitakuja kwenye maandiko muda si mrefu nayo nataka tuyasome. Mungu akipewa nafasi ya kuhusiana na mtu wake, yuko radhi kupoteza vingine kumtunza mtu wake. Yaani anamuita ni mboni ya jicho lake. Ni nani hapa ambaye anaweza kuona tu mchanga umetupwa unamwelekea usoni halafu akafumbua macho vizuri ili mchanga uingie? Haraka sana huwa tunakimbiza macho, maana kilichomo kwenye jicho ni cha thamani sana. Mungu anaposema ni mboni, maana ni kwamba analinda, ni kitu cha thamani. Mungu anapomtambua mtu au mtu anapojitambulisha na Mungu kama mtu mwenye mahusiano naye, Mungu yupo kulipa gharama yoyote ili mtu yule ambaye ana mahusiano naye awe salama. Ni kwa sababu hiyo huwa ninashangaa sana kwamba ilikuwaje Mungu akaamua mataifa yote yale ayafute, Waperizi, Waamori, wanani wote wale awafute, ili tu taifa la Israeli ambalo amelitambulisha kuwa anahusiana nalo liweze kuingia kuirithi ile nchi. Unajua kuna saa unaweza ukaona kama vile huyu baba ana upendeleo, kwamba inakuwaje? Yaani inakuwaje wafutwe wote ili Israeli waingie? Inakuwaje Misri mzaliwa wa kwanza wa kila mji afutwe ili Israeli atoke? Ni kwa nini? Ile nguvu ya mahusiano binafsi na Mungu. Nguvu ya mahusiano binafsi na Mungu. Nataka tusome maandiko ambayo nataka kusimamia leo, halafu nitakurudisha nyuma kidogo kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ninampenda huyu Yesu. Yaani ninapowaza kwamba mimi ninahusiana naye halafu anaweza kufanya lolote kunizingira, anaweza kufanya lolote kunitendea wema, kwa sababu ninahusiana naye, ninatamani kuutunza huo uhusiano kwa nguvu nisiupoteze, maana nikiupoteza ni hasara. Kumbukumbu la Torati sura ya 10, nitasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 10, nitasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 20, lakini nitakurudisha nyuma kidogo kwenye sura za mwanzoni mwa kitabu hiki ili kuweza kupata upana na uelewa wa kile kinachoendelea hapa. Maandiko yanasema kwenye kifungu hiki, na sasa Israel, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Mstari wa 19, basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungu hiki ambacho nimekisoma ni sehemu ya speech, maneno au hotuba au maelekezo ambayo mtumishi wa Mungu Musa alikuwa akiyatoa kwa taifa la Israel, lakini ni kizazi kipya cha Israeli ambacho kilikuwa kinajiandaa kuvuka kuingia katika nchi ya ahadi. Tukumbuke kwamba mwanzoni kwenye kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye mlima Sinai, Mungu alimuita Musa mlimani kwenda kumpa sheria. Maana nimesema mahusiano yetu na Mungu ni mahusiano ya kiagano, na agano lina kanuni zake. Kila upande wa agano wa mtu mwenye agano hilo una cha kufanya. Kwa hiyo Mungu aliwachagua wana wa Israeli, lakini akawapa kanuni za kuishi nazo ili kulitunza lile agano, ndizo zile sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma unagundua kumbe sasa hapa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kama ni marudio ya lile agano ambalo Mungu aliingia na wana wa Israeli, kile kizazi cha kwanza kilichotoka kwenye nchi ya utumwa ya Misri kikiwa kinaelekea kwenye nchi ya ahadi. Mungu akawapa sheria zile. Lakini leo kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sheria zile zinarudiwa, ni agano linahuishwa kwenye kizazi kipya kile kilichokulia jangwani kikiwa kinajiandaa sasa kuvuka kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ukisoma sura za nyuma, mimi ni mwalimu, ninajikuta huwa natamani mtu aelewe. Sura zile za mwanzoni, hiki kitabu chenyewe cha Kumbukumbu la Torati kimegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 11, Musa ni kama anatoa kwa ufupisho matukio ambayo yalitokea, hasa yale ya uasi. Ni kama alitaka kuangalia vile ambavyo wana wa Israeli wamekuwa wakimuasi Mungu na kumuasi Mungu na kumuasi Mungu pamoja na matendo makuu ambayo Mungu alikuwa akiwafanyia. Ukiangalia sura ya kwanza mpaka ya 11 inayozungumzia sana hayo. Alafu sura ya 12 mpaka 26 anawaonyesha wana wa Israeli sasa zile sheria, kwamba hizi ndio sheria ambazo mnatakiwa mzifuate. Ni marudio kwa sehemu kubwa sana ya sura ya 20 ya kitabu cha Kutoka. Lakini kuanzia sura ya 27 mpaka mwisho wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati anazungumza nao, anawaambia sasa, baada ya kuwa nimeshawapa sheria hizi, nimewatangazia sheria hizi, ninaweka mbele yenu mauti na uzima, mchague. Mauti na uzima mbele yenu, mchague. Na anawaambia wafanye nini wapate mauti na wafanye nini wapate uzima. Halafu mwishoni kule anaonekana akimkabidhi Yoshua kijiti, halafu yeye anakwenda mlimani ambako ndipo anapokwenda kumalizia safari yake. Mungu anamuonyesha nchi ya ahadi ni ile pale, lakini wewe hautaingia. Halafu anafia kule, na ni kama ni Mungu alimzika mwenyewe, maana nahisi kama angewacha wana wa Israeli wamzike angekuwa nyumba ya ibada mpaka leo. Maana wana wa Israeli walikuwa na ustadi sana wa kuabudu vitu. Wangeweza kutengeneza nao nani yao ya kuabudu, mahali pao pa kwenda kuhiji. Leo tu wengine huwa tunajaribiwa kwenda kuhiji Israeli. Mimi nilishaenda Israeli lakini sikwenda kuhiji mwenzenu. Mimi nilienda kama tu mtalii mzuri wa kwenda kujifunza mambo ya kihistoria. Nikaenda nikakanyaga ndani ya Yordan lakini sikubatizwa, maana nilikuwa nimeshabatizwa. Kwa hiyo sikutaka kurudia kubatizwa, ila sitaki kumhukumu ambaye anaamua kubatizwa tena. Ila tu uwezekano wa watu kupageuza mahali kuwa mahali pa makumbusho afu yakageuka yakawa ibada ni mkubwa sana. Ndio maana Mungu aliamua kulificha kaburi la nani? La Musa mpaka leo. Musa, mimi sasa nataka nisimamie hapa kwenye sehemu ya kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 11, lakini nimechukua kifungu kimoja cha sura ya 10. Ila ukiangalia huku nyuma kuanzia sura ya kwanza, Musa anawakumbusha wana wa Israeli. Anawaambia vile ambavyo walipofika mahali pa, ukisoma mstari wa 9 Wa sura ya kwanza anawaambia tulifika mahali ambapo nilisema mimi siwezi kutembea na nyie peke yenu. Nikawaambia mchague watu wa kuwaongoza na mkaridhia. Halafu nikawaambia sasa tuvuke kwenda kwenye ile nchi. Ina maana ile safari ya mwanzoni kabisa. Lakini ninyi mkasema hapana, tutafute wapelelezi waende kwa kaipeleleze kwanza ile nchi. Musa anawakumbusha, anawaambia walipoleta habari ninyi mkamtilia mashaka Mungu. Pamoja na kwamba niliwaambia ya kwamba nchi ile ni nzuri, imejaa maziwa na asali, na Mungu yuko tayari kutushindia, ameshawatia mikononi mwetu wale maadui, mkakataa kumwamini Mungu. Mkachagua kuamini taarifa za wale wapelelezi 10. Maana ni 10 walileta, wawili tu ndio walileta taarifa njema, Yoshua na Caleb. Na mimi nyumbani kwangu nina Yoshua na Caleb. Akasema mkawaamini wale wabovu, mkamtilia mashaka Mungu, mkasema hatuwezi kuirithi nchi ile kwa kuwa nchi ile huwala watu wake. Na kwa sababu katika nchi ile mijitu iliyoko mle ni mijitu ambayo ni mikubwa, mirefu, ambayo inatuona sisi kama sanamu. Tena wanasema kama panzi, wanasema na sisi ndivyo tulivyojiona. Yaani sio tu kwamba wale watu waliwaona hivyo, ila na wao wenyewe walipoitazama ile mijitu wakajiona ni kama panzi. Hivi unajua roho ya panzi? Ninaita roho ya panzi kwa sababu wakati mwingine hata sisi Wakristo tunatembea na roho ya panzi, upanzi yani unafahamu kabisa Mungu amekufanya wewe kuwa nani katika ufalme wake. Unafahamu kabisa mamlaka ambayo amekuvika kama mtoto wake. Unafahamu kabisa jinsi ambavyo jina la Yesu limekupa ushindi dhidi ya kila aina ya maonezi. Lakini unachagua kwa hiari kutembea na roho ya upanzi. Mnanielewa eh? Unakuwa mnyonge, mfinyu. Na ndio maana leo kwa kutokujua mamlaka tulionayo na kutembea kwenye upanzi, tuna watu wengi wanaoendelea bado kuambiwa wanaishi kwenye laana za ukoo. Kwamba pamoja na kwamba wameokoka bado kwa sababu familia zao zilikuwa na matatizo 1 2 3, na wao wanaambiwa kwamba na nyie mnafuatiliwa na yale maroho, kwa hiyo umeokoka ndio, lakini hujakombolewa. Yaani kana kwamba kuna kazi Yesu aliifanya, alafu kuna nyingine akashindwa kuifanya, akamwachia mtumishi fulani wa kizazi hiki aje amalizie kuifanya. Hivi unajua ni dharau. Ni kuidharau kazi ya msalaba. Yaani Yesu anakuangalia sema, kwa hiyo wewe mwanangu umeona mimi sijamaliza kazi mpaka ije imaliziwe na huyu. Yaani nimekuokoa ila sijakukomboa. Watu wanachezewa tu na maneno ya ufahamu. Lakini mtu akifahamu yeye ni nani katika Mungu, anajua kwamba hata kama kuna vitu vinaninyemelea, maana mambo hayo kwenye familia zetu za Kiafrika yapo. Lakini mtu anafahamu kwa kuwa nimeokoka, nimeng'oa mizizi. Kitu cha kwanza tulifanya mimi na mume wangu, leo yuko mbinguni, alitangulia kwa Baba. Kitu cha kwanza tulifanya tulipooana, tulisema wewe umetoka kwenye familia yako na mimi nimetoka kwenye familia yangu, hatujui kule kwenye mizizi walifanya nini, lakini kwa kuwa sisi ndio wa kwanza kwenye familia zetu kuokoka, tumehama. Tumehama. Tunaanzisha jamii ya wamchao Bwana. Tunaanzisha uzao mteule. Na kwa sababu hiyo watoto wetu watakuwa ni jamii ya wamchao Bwana. Hawataambatana na mambo yaliyofuatana na koo zetu. Tukafunga huo ukurasa, tukaanza safari ya maisha. Wana wa Israeli waliamua kutembea na roho ya upanzi. Usikubali kutembea kwenye roho ya upanzi. Wewe ni mtu mwenye mamlaka. Umevikwa mamlaka. Musa anawakumbusha, anawaambia mlikataa kumwamini Mungu. Na kwa sababu mlikataa kumwamini Mungu, mkasema hatuwezi kwenda kwenye nchi ile, maana nchi ile itatumeza. Mungu akaamua, naam, hamtaingia kwenye nchi hiyo. Wataingia watoto wenu ambao mnawaogopea. Maana walikuwa wanasingizia, wanasema tutaendaje huko, watoto wetu watafia huko. Mungu akawaambia, kwa kuwa ninyi mmefikiri mnajua zaidi kuwalinda watoto wenu, hamtaingia nyie.
Ila uzao wenu ambao ninyi mmesema mnauogopea ndio utakaoingia. Nyuma geuka. Wakageuka, wakaanza safari ya kuzurura jangwani. Hivi mnajua kwa miaka 40 walikuwa wameianza ile safari, na ilikuwa iwe ni safari ya muda mfupi tu, lakini kwa sababu walikataa kumwamini Mungu, wakawa rebellious, wakawa waasi. Mungu akawaambia mtembee huku jangwani, siwaui. Siwaui nisije nikaambiwa mimi nimeshindwa kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Lakini mtazurura humu jangwani mpaka mtakapokufa nyie, halafu watoto wenu ndio waingie kwenye nchi. Matokeo yake walizunguka miaka 40 mpaka wale watoto wao walipokuwa watu wazima, na wao wakaendelea kuishia kule jangwani. Kwa hiyo Musa anapoongea na hawa, anaongea na kizazi kipya ambacho sasa miaka ya kuzurura jangwani imeisha. Maana ukienda sura ya 3 anawaambia sasa tuko sura ya 4, sasa tuko tayari kuvuka. Anaanza kuwasaidia, wanaiteka ile miji ya ng'ambo ya Yordani. Walipoiteka miji ya ng'ambo ya Yordani, akawaambia pamoja na kwamba tayari tumeteka ardhi ya Yordani, ya nyuma ya Yordani, asibaki mtu huku, tutavuka. Kwa hiyo anapewa maelekezo Yoshua kwamba atavuka nao kwenda kule ng'ambo. Kwa nini? Kwa sababu kwa ajili ya manunguniko ya wana wa Israeli, kuna wakati Musa naye alikosea akakasirika, na kule kukasirika kukamfanya naye akaambiwa na wewe hautaingia kwenye nchi ya ahadi. Naomba mtuhurumie wachungaji wenu. Mnajua Musa alifika mahali pa kukataliwa kuingia kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya manunguniko ya watu aliokuwa akiwaongoza. Wakampa hasira, badala ya kupiga ule mwamba mara moja utoe maji, akapiga zaidi ya mara moja, akaambiwa na wewe umetumia hasira, mwisho wako hapo utaishuhudia tu hivi, lakini hautaingia. Tusaidieni wachungaji wenu. Mnatusaidiaje? Naam. Kuwa wasikivu, kuwa waelekevu. Mkitembea kwenye manunguniko tukikasirika na sisi tutamkosea Mungu, tutakosa. Amina. Unapoendelea kusoma unagundua kwenye safari hii sio tu tukio lile la wale wana wa Israeli kukataa kwenda kwenye nchi ile ya ahadi lililomkasirisha Mungu. Kuna matukio mengine kadhaa. La mwisho ambalo Musa analiripoti liko sura ya 9. Anamwambia kumbukeni yule ndama wa dhahabu. Sura ya 9 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anawaambia kumbukeni yule ndama mliyejitengenezea. Kwenye kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati ni sura ya 9. Anawakumbusha jinsi ambavyo alipoitwa na Mungu kwenda mlimani, kwenda kupewa sheria na kanuni ambazo wataishi nazo. Jamani, siku 40 tu Musa alikaa, sio miaka. Siku ngapi? 40 Musa alikaa mlimani, wana wa Israeli wakaanza kunungunika huku nyuma. Wanamwambia Harun, huyu Musa wako, huyu mtu wako, yaani sio wa kwao tena, ila ndio yule yule ambaye wamemuimbia baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Tumwimbie Bwana kwa maana Bwana ametukuka sana. Farasi naye mpanda farasi amewatupa baharini. Wanaimba, wanashangilia matendo makuu ambayo Bwana ameyafanya kupitia mkono wa Musa. Lakini wanapofika hapa mlimani, Musa amekaa siku 40 huko akimsikiliza Mungu. Wao huku nyuma wanaambiana amechelewa. Wanamwendea Haruni wanamwambia, huyu Musa wako amechelewa sana kurudi, tutengenezee Mungu sisi atuongoze. Sio tena atuongoze tuendelee na safari, atuongoze turudi Misri. Mara ngapi tumekuwa watu tusio na subira? Mara ngapi Tumekuwa watu wenye haraka ya kutafuta njia mbadala. Mara ngapi tumekosa ustahimivu wa kumngoja Mungu na kuzingoja njia zake? Mara ngapi tumetafuta njia za mkato kwa kuona kwamba njia ya Mungu imechelewa. Maana walichokiona wana wa Israeli hapa kwenye tukio hili, waliona Musa amechelewa kurudi, kwa hiyo wakaamua kujitafutia njia yao. Na mara zote inapotafutwa njia mbadala ambayo sio ya Mungu, huwa ni njia inayopoteza, huwa ni njia isiyoleta mafanikio, huwa ni njia inayoleta maumivu. Muulize Sara wa Ibrahimu alipoambiwa kumngoja Bwana apate uzao wake, akangoja. Kwa kweli ilibidi angoje, maana walipewa ahadi ile Ibrahimu akiwa na miaka 75. Lakini walikuja kumpata mtoto Ibrahimu akiwa na miaka 100, miaka 25. Sara akaona isiwe tabu, chukua mjakazi wangu huyo hapo. Alafu ilipotokea tena yule mama wa watu mjakazi amepata mtoto, anaanza kumwambia Ibrahimu, tatizo hili ni lako. Huyu alipopata ujauzito ameanza kunidharau. Jamani, wewe si ndio umemleta ukanikabidhi? Akasahau kwamba yeye ndio aliyetafuta njia ya mkato. Na mtoto alipozaliwa sasa wa kwake mwenyewe ikawa haiwezekani tena kukaa pamoja, ikabidi mjakazi afukuzwe. Lakini si mnafahamu kwamba njia hiyo imetuingia kwenye shida mpaka leo. Mpaka leo. Njia ya mkato, njia ambayo sio ya Mungu, haijawahi kuwa salama. Hata kama inaonekana nzuri kwa wakati huo, hata kama inaonekana imeleta matokeo kwa wakati huo, haijawahi kuwa salama, haijawahi kuleta matokeo ya kudumu, haijawahi kufanikiwa pasipo kuleta majuto baada yake. Musa anawaambia, mkafanya njama na Haruni akawatengenezea ndama. Maana Haruni akawaambia, basi nipeni hereni zenu na mikufu yenu na bangili zenu na vitu vyote mlivyonavyo vya dhahabu nileteeni, niwatengenezee Mungu atakayewaongoza. Vikachukuliwa, wamevikusanya vyenyewe, wamevivua, wakampa. Vikayeyushwa mbele ya macho yao, vikatengenezwa ndama wakiwa wanashuhudia. Mara yule ndama aliposimamishwa, wakiwa wanajua kabisa kwamba ni bangili zao na hereni zao na mikufu yao, bado wakaenda kuinama mbele yake, wanasema wewe ndiwe Mungu wetu uliyetutoa kwenye nchi ya utumwa. Ingekuwa wewe ni Mungu ungefanyaje? Niambie, ingekuwa wewe ndio Mungu ungefanyaje? Ndio maana Mungu huwa hakaimishi, kukasimisha. Mungu huwa hakasimishi madaraka. Ile kanuni ya kukasimisha amewafundisha wengine tu waifanye. Lakini hata siku moja yeye hatapisha kiti chake hata kwa nukta moja akalie mtu. Maana akifumba na kufumbua kufumba na kufumbua baada ya kupisha kwenye kiti anikalishe mimi, pamoja na kwamba mimi mwenyewe nina matatizo yangu na mapungufu yangu na huwa ninamkosea mengi, lakini akakosea akaniachia mara moja tu, akaniambia bukaa hapo kidogo mwanangu, nakuja. By the time anarudi atakuta majanga makubwa yametokea. Maana wanadamu tuna maudhi. Yaani sisi jamani tuna maudhi. Unajua ndio maana Petro siku ile akamwambia Yesu, Bwana tuite moto. Unajua Petro alichomoa upanga haraka haraka walipokuja wale watu kumkamata Yesu. Haraka sana upanga chap ukakamatwa. Yaani kabla Yesu hajafikiria sikio la mtu limeondoka. Yesu akalikusanya akalirudisha. Na waliposema tuite moto akamwambia hamjui roho iliyomo ndani yenu. Maana roho iliyomo ndani yetu ni roho ya visasi. Ndio maana Mungu haachiagi kiti chake. Musa mwenyewe aliyekuwa amewatetea wana wa Israeli kule mlimani, Maana Mungu akasema ninawafuta, alafu ninakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Musa akasema, hasha Bwana, ndipo watu watakaposema ni kwa sababu ulishindwa kuwafikisha kwenye nchi uliyowaahidia, ndio maana ukawaulia jangwani. Kuliko ufanye hivyo, ni bora unifute mimi kwenye kitabu cha uzima. Akaambiwa haya, nimekubali, shuka kawaone watu wako. Aliposhuka akazikuta zile kelele na sherehe, anayechezewa ni ndama aliyetengenezwa, halafu ndo anaitwa Mungu. Si yeye tena Musa ambaye aliwaombea toba ndio ambaye alitamka maangamizi, wakafa wengi siku hiyo. Nasema haraka watu walio wa Mungu wakimbilia upande huu. Maangamizi makubwa yakatokea kwa mkono wa Musa, kwa ghadhabu ya Musa aliyekuwa amewatetea, ambaye Biblia inamuita mtu mpole kuliko watu wote duniani. Kama mpole kuliko watu wote duniani alifanikiwa kufanya hivyo, wale kina sisi ambao wakati mwingine tuna uwezo wa kununua ugomvi. Unajua kuna watu wana uwezo wa kununua ugomvi. Amekufanyaje? Eti amesemaje? Huyo niachie mimi. Ugomvi umeshanunuliwa. Mungu hauzagi ugomvi, maana anajua akiuza maangamizi yatakayotokea. Kitu kimoja ninajifunza kumhusu Mungu katika hayo yote, ni Mungu wa rehema. Ni Mungu wa rehema. Ni Mungu wa rehema sana. Mtumishi wa Mungu mmoja akaandika akasema, Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, e Mungu wa Israeli. Laiti angekuwa na yahesabu makosa yetu moja moja, mimi sijui nani angekuwepo hapa, labda ni nyie, mimi, ila mimi yaani angekuwa ananihesabia nilishafutika zamani. Maana najua kuhuwa ninamboa sana Mungu. Yaani kuna saa ananikemea makemeo mabaya. Ulishakukemewa na Mungu wewe? Kuna siku alinikemea, afu eti nikajidai sio mimi niliyesema. Unajua kama Sara alivyokuwa anabishana na Mungu pale, amecheka alipoambiwa majira kama haya mwakani utakumbatia mtoto, akacheka. Na kile kicheko kilikuwa ni kicheko cha kutokuamini. Malaika wa Bwana anasema, mbona Sara anacheka? Sara anasema sijacheka. Na Mungu na malaika wa Bwana unajua ni Mungu. Pale alikuwa ni Mungu, representative wa Mungu, anambishia, anamwambia umecheka. Sara anasema hapana, sijacheka. Anabishana naye. Na mimi kuna siku nilitengeneza tukio, nikamlalamikia Mungu jambo. Nikajiona, nikajisemesha jambo, alafu Mungu akaniambia, kwa hiyo ni fundi sana wa kuomba, ndio maana wale wengine waliopo wako hai. Niliposikia hiyo sauti nikaondoka kwenye eneo la tukio kama sio mimi. Yaani ala, sio mimi niliyesema hicho kitu, sio mimi. Yaani nikatoka kama vile sio mimi, eti ninavunga, ninajidai Mungu hajanisikia. Ila Mungu ana uwezo akakukemea mpaka ukakimbia, ukatamani usionekane. Ni kwa sababu huwa tunakosea vikubwa, halafu Mungu anatuhurumia. Unaweza ukafikiria hawa wana wa Israeli pamoja na kujitengenezea Mungu feki, wakamuita kwamba yani matendo yote makuu ambayo Mungu amewafanyia kule Misri wanayampa huyu, maana wanasema wewe ndio umetutoa Misri. Wewe ndio umetutoa Misri. Ina maana wewe ndio uliua mzaliwa wa kwanza wa Misri ili sisi tutoke. Ina maana wewe ndio uliyegeuza wale wa Misri wakaanza kupigwa na chawa, wakaanza kupigwa na mito yao ikageuka kuwa damu. Yani ina maana kila kitu wanapomwambia yule wanaposema kwa yule ndama kwamba wewe ndio uliyetutoa nchi ya Misri, ina maana wewe ndio uliyegawa bahari ya Shamu. Ina maana yani kila kitu, ina maana wewe ndio uliyetutangulia kwa nguzo ya moto na kwa wingu, yote yale kwa neno moja kwamba wewe ndiwe Mungu uliyetutoa katika nchi ya Misri. Ina maana yale matendo yote ambayo Mungu aliwafanyia wameyahamishia kwake. Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Hakubali utukufu wake uchukuliwe. Na ukitaka kuona ghadhabu ya Mungu, cheza na utukufu wake.
Peleka utukufu wake kwingine au jaribu kuuchukua wewe. Lakini Mungu akawarehemu. Bado akasikiliza sala ya Musa. Alafu akamwita Musa tena mlimani. Na hapa tunapokuta sasa kwenye sura ya 10 anapozungumza Musa anasema vile ambavyo Mungu anamuita kuanzia sura ya kwanza, anamwambia chonga mbao mbili, akampa tena zile sheria. Kwa nini anampa tena sheria? Kwa sababu yeye ni Mungu anayetaka kuhusiana na watu wake. Na njia ya kuhusiana nao ni kuwapa kanuni za kuishi nazo. Watembee na hizo kanuni, watembee katika mahusiano naye, wazitii hizo sheria zake, waambatane naye kwa kumtii, ili yeye abaki kuwa Mungu wao na wao wabaki kuwa watu wake. Mungu anataka kuhusiana na sisi. Kipaumbele chake ni mahusiano. Kipaumbele chake ni kuhusiana na sisi. Kwa hiyo mahali tuliposoma hapa anawaambia baada ya hayo yote yaliyofanyika, mlimuasi Mungu kwa njia hii, akawatupa jangwani mkazurura huko, mkamuasi Mungu kwa kutengeneza ndama, akawasamehe, akarudi tena kuniambia nitengeneze mbao zingine ili zenye sheria ili muendelee kutembea naye. Anawauliza mstari wa 12, na unafikiri e Israeli, katika kufanya haya yote Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Anamwambia Mungu anataka nini kwako? Ila kwamba moja, umche yeye. Hakuna anachokitafuta kingine. Maana hapo chini unajua ni kama Mungu anawatambishia fulani hivi, anawaambia Mungu wako ndiye Mungu wa mbingu na nchi na vyote vilivyo. Kwa hiyo haiwezekani akawa anakufanyia haya yote ili umpe chochote, hana anachokihitaji kwako. Anamwambia na wote waliomo duniani ni wa kwake, ili usije ukafikiri kwamba akikukosa wewe amekosa watu wa kumwabudu. Unajua wakati mwingine Mungu anapotupa nafasi za umuhimu, tunapojikuta sisi ndio wale viongozi wa sifa wa kuaminika, tunapojikuta sisi ndio wale wahubiri tunaoitwa kila mahali, tunapojikuta sisi ndio zile familia ambazo yani kanisani, yani sisi, yani tukikosekana ni kama tunajikuta moyoni mwetu tunasema hivi, Mungu ana bahati sana alinipata mimi. Unaweza usiseme kwa maneno, lakini kwa matendo ukabehave kwa namna hiyo, ukaishi kwa namna inayomwambia Mungu, Mungu na bahati ulinipata wewe, yani ungenikosa sijui ingekuwaje. Mungu anasema hana kingine anachokitafuta kwetu ila tumche yeye. Tumche yeye ili tuhusiane naye. Anatafuta kuhusiana na sisi. Tunaweza tukaaminiwa kufanya mambo mengine yoyote. Anaweza akatutumia kufanya mambo makubwa katika ufalme wake. Anaweza akatupa nafasi za umuhimu. Na naam, anataka sana tuwe na nafasi za umuhimu ili tumtumikie. Anataka sana fedha alizotupa tuzitumie kwa ajili ya ufalme wake. Anataka sana akili alizotupa, vipawa alivyotupa tuvitumie kwa ajili yake, tumtumikie yeye. Anataka tuwepo hapa kanisani, tuhudumu, tutumike, tuwe na fellowship na wenzetu. Anataka sana, lakini tusidanganyike. Kipaumbele cha Mungu ni personal relationship, uhusiano wa mtu yeye na mtu wake. Uhusiano wako wewe na yeye ndio kipaumbele. Anakutaka wewe zaidi ya vile ulivyo navyo, maana anajua ukipatikana wewe ukahusiana naye kwa uzuri, na vingine vyote alivyokupa vitakuwa vyake. Akikukosa wewe, hata yale mengine yanakosa maana. Alifanya hivyo kwa Kornelio. Unajua Kornelio alikuwa ni mtu wa ibada. Ukisoma sura, nafikiri kuanzia sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Kornelio alikuwa ni mtu wa maombi. Alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka.
Mpaka maandiko yanasema sala zake, yani malaika anatumwa, anaambiwa Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Lakini tuma mtu aende akakuitie mtu fulani atakayekuja kukwambia la kufanya, anaitwa Petro. Na Petro anapokuja anamsaidia Kornelio na nyumba yake kuingia kwenye uhusiano na Mungu. Kwa sababu Mungu akikubali kupokea tu vitu vyako akawa hana uhusiano na Mungu, atakuwa hana haki. Yaani unyoofu wake haumruhusu. Yeye sio mwizi, shetani tu ndio ana desturi ya kukuibia vitu vyako. Lakini Mungu hataki akuibie vitu upate hasara. Anataka kwanza uhusiane naye, upate faida kwanza ya kuhusiana naye, ili utakapoendelea kumpa vitu vyako viwe na thawabu na thawabu, viwe na faida, viwe na thamani mbele yake. Maana utumishi wetu umejengwa kwenye mahusiano yetu na Mungu. Utumishi wetu umejengwa kwenye mahusiano na Mungu. Mahusiano na Mungu, mahusiano binafsi yakikosekana, hata tufanye nini, tunayoyafanya yanakosa faida. Kwa Mungu anasema ninachokitaka kwako mwanangu ni hiki, uniche mimi. Jambo la kwanza. La pili anasema kwenye ile mstari wa 12 anasema Bwana anakutaka wewe umche, lakini na pia anasema uende katika njia zake zote. Yanahusiana sana, maana kumcha Mungu ni kuishi maisha ya kuambatana naye, kumhofu yeye, kumwabudu yeye, kumheshimu yeye. Lakini hilo linawezekana na kutokana na namna unavyotembea katika taratibu zake. Mungu ana taratibu zake. Mungu ana kanuni zake. Mungu ana sheria zake. Mungu ana maelekezo yake. Anataka utembee naye katika hayo, anataka uambatane naye, utembee katika utaratibu wake. Nimesema mwanzoni, wakati mwingine tunakuwa wepesi sana wa kutafuta njia za mkato. Tunashindwa kuzingojea njia za Mungu na taratibu za Mungu. Tunakosa kuungojea unyoofu wa Mungu. Tunatafuta njia za mkato kutekeleza mambo yetu, lakini hayajawahi kuwa salama mambo hayo. Mungu anataka tutembee katika unyofu. Jambo la tatu anasema umpende yeye. Love him with all your heart. Umpende kwa nafsi yako yote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Anasema mimi ninakurehemu, ninakurejesha kwangu, lakini ninachokitafuta ni uhusiane na wewe, tupendane, wewe unipende, wewe unipende, tuwe na ushirika. Tuwe na ushirika. Mungu anapenda fellowship, unajua. Ndio maana alikuwa anamtembelea Adam bustanini. Mungu anapenda uhusiano. Ndio maana anaturejesha tunapokuwa tumekosa, anatutafuta. Ndio maana alimtuma Yesu ili sisi tupatanishwe naye tulipokuwa dhambini, tulipokuwa tunatembea kila mmoja njia yake. Maandiko yanasema kila mmoja wetu akiwa amegeukia upande wake, akaenda msalabani ili sisi tupatane naye. Maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza, yanasema kwa sura ya 5, anasema Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu pale msalabani. Anataka mahusiano. Anataka tusitengane naye. Kwa hiyo kama kuna kitu unaweza ukajizawadia ni kuchagua mahusiano yako na Mungu kuwa bora kuliko kitu kingine chochote. Maana uhusiano wako na Mungu unapokuwa bora, mengine yote yanafuata. Niwaambieni ndugu zangu, hata utumishi unafuata baada ya mahusiano. Alipowaita wanafunzi, maandiko yanatuonyesha alipokuwa akiwaita wanafunzi, akiwachagua wale tenashara. Anasema akawaita wale tenashara ili kwanza apate kuwa nao, wakae naye, halafu awatume. Yaani kutumwa hakutangulii kukaa naye. Ni kukaa naye kwanza Katika kukaa naye ndipo unapoweza kuanza kuambiwa sasa, mwanangu wewe unaenda kashuhudie, mwanangu wewe kwenye praise, mwanangu wewe fanya. Lakini ni baada ya kukaa naye, kuwa wa kwake, kuhusiana naye. Martha na Mariamu, wakati Yesu amewatembelea Martha na Mariamu, maandiko yanatuonyesha kwamba wao wadada wawili walikuwa na sifa tofauti. Kuna vitu viliwatofautisha. Martha, kama ambavyo tungefanya wengi, kina mama anapokuja mgeni kwa kweli, ila kama ni wale kina mama wazuri wasio na mkono wa birika, akija mgeni unatamani angalau hata umtengee kikombe cha maji nyumbani. Ndicho alichokuwa anakifanya Martha. Unafikiri alikuwa anafanya vibaya? Alikuwa kwenye harakati za kumtafutia mgeni cha kumwekea mezani. Mama shughuli. Tofauti na Mariamu. Mariamu akaenda kuketi miguuni pa Yesu kujifunza. Mpaka Martha akaanza kusema, Bwana, huoni kwamba huyu ndugu yangu hanitendei vizuri? Ameniachia shughuli zote ninafanya mwenyewe. Na hisi Martha alikuwa na shughuli nyingi sana. Mpaka Yesu anamwambia Martha, Martha, unasumbuka na mambo mengi. Lakini jambo moja tu linahitajika, nalo ni hili ambalo Mariamu amelichagua, nalo halitaondolewa kwake. Lipi? Kukaa miguuni pa Yesu. Mariamu alichagua nikae nimsikilize. Unajua siku za leo tunaishi kwenye dunia yenye pilika pilika nyingi. Nilisema asubuhi, wengine tuna kazi ya uchungaji, tuna kazi ya ualimu wa chuo cha Biblia, tuna familia ya watoto wanne na ambao wote wanamtaka mama, tuna majirani ambao wanataka kutembelewa, tuna serikali ya mtaa inataka kwenye kikao. Tuna mama kijijini anaita uende, au anataka umpigie simu ukiamka ukifumbua tu macho, yeye ndio wa kwanza unaongea naye. Lakini pia tuna maisha yetu binafsi ya kuhusiana na Mungu. Unajua inahitaji muda kujenga uhusiano, maombi, kujifunza maandiko, kukaa kwenye utulivu na Mungu. Nikauliza swali kiungwana kabisa, kama utalijibu pasipo kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Unafahamu kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa? Ile kujisifusifu na kujipamba pamba. Yaani ukajijibu ukweli kabisa ulionyooka. Katikati ya shughuli nyingi, maana naamini wewe kama mimi hakuna aliyeongezewa akawa na masaa 26. Wote tuna masaa 24, si ndio? Majukumu yanapoongezeka, ni mahali gani ambapo huwa unachomoa muda pa kwanza? Wapi huwa unapunguza? Uzoefu wangu mdogo umenionyesha huwa tunakimbilia haraka sana kwenye kupunguza muda wetu na Mungu. Shughuli zimekuwa nyingi, napunguza dakika za kuomba, napunguza muda wa kusoma neno, ninasoma neno mara moja kwa wiki, ninapunguza ibada na kwenda ibada zinazowezekana. Ibada zinakuwa sio kipaumbele tena. Ninaenda nikipata nafasi, ila kazini siendi nikipata nafasi. Kuna mambo mengine tumeyahalalisha sana. Mimi kuna mtu mmoja aliwahi kunikemea. Akaniambia unaweza kumuomba Mungu akutengenezee mazingira ya kufanya tofauti. Ni kweli tumebanwa, lakini tuna juhudi gani ambayo tunaifanya kutafuta ule muda wa kukaa na Mungu wetu ili kutengeneza mahusiano yetu naye? Kuna effort yoyote ambayo unaifanya kutengeneza muda? Maana mahusiano na Mungu hata kama jinsi ilivyo mahusiano ya kawaida. Hivi wewe una rafiki ambaye siku zote ni wewe tu unampigiaga simu yeye hapigi? Utaendelea? Inafika mahali unachoka. Mchungaji alisema asubuhi, una mke, una mme ambaye alipofanikiwa kukuweka ndani, maisha yake yakaendelea kama haupo. Busy na shughuli zake. Alafu ukiuliza anasema, kwani umepungukiwa nini mke wangu? Unakula, unavaa. Nilisikia binti moja akimwambia mme wake, ulinikuta ninakula.
Yaani mpaka ukaniona ninapendeza, nilikuwa nakula vizuri nyumbani na nilikuwa ninavaa vizuri. Ndio maana ukaniona. Nilichokuja kukifuata hapa ni kile ambacho hakikuwepo nyumbani. Sasa kama na hapa kinakosekana, kuna faida gani? Mungu anataka mahusiano. Lakini kama hakuna juhudi inayofanyika ya kutafuta kukaa naye, kuyajenga mahusiano, kuwasiliana naye, kuzungumza naye, mahusiano hayo yanajengwaje? Unaweza kuwa una utumishi mkubwa sana. Unaweza kuwa na jina kubwa sana. Lakini kama hauna ukaribu, kama hauna uhusiano na Mungu, kama hakuna juhudi unayoifanya ya kujenga ile bondi na Mungu wako, kama hakuna kinachofanyika kukufanya Mungu awe rafiki yako wa karibu, kama hakuna juhudi unazofanya kufanya mahusiano yenu yasiumbe, unatembea kwenye hasara. Unaweza kuwa unakuja kanisani kila siku, lakini kama hakuna ukaribu, hakuna urafiki na Mungu, kuna mengi unayakosa. Kuna vingi tumejipunguzia kwa sababu ya kupunguza mahusiano yetu na Mungu. Na niwaambieni, Mungu havutiwi na shughuli zetu nyingine kwake kama hakuna uhusiano. Mungu havutiwi na heka heka zetu nyingine. Tuko bize tumeenda huku kushuhudia, tuko bize tumeenda huku kutembelea yatima, tuko bize tumeenda huku kufanya hivi, lakini anapotuangalia ndani hatuna uhusiano naye, hatuna utii kwake, hatuna urafiki naye, vile vitu vinakosa faida. He wants a relationship. Anamwambia Israeli, unafikiri Mungu anataka nini kwako zaidi ya wewe kumcha na kutembea katika njia zake na kumpenda yeye kwa moyo wako wote na kumtumikia? Tena la kumtumikia limewekwa mwishoni, maana utumishi unakuja baada ya mahusiano. Huwezi kumtumikia mtu ambaye uhusiani naye, huwezi. Mimi sifahamu wewe una mahusiano ya namna gani na Mungu. Najua umeokoka, atukuzwe Mungu. Lakini niwaambie, ni mahusiano na Mungu ni zaidi ya lile tukio la siku moja la kuokoka. Mahusiano na Mungu ni zaidi ya ile siku ya kwanza ulioongozwa sala ya toba. Mahusiano na Mungu, ile siku unayoongozwa sala ya toba ni mwanzo wa safari ambayo inajengwa siku kwa siku kwa kumtaka Mungu, kwa kumtii Mungu, kwa kumtafuta Mungu, kwa kujifunza neno lake, kwa kuingia kwenye makusanyiko yake, kwenda kuabudu, kwa kuomba, kwa kutembea kwa adabu mbele yake. Ni shauku yangu asubuhi, mchana wa leo, wakati ninamuomba Mungu kwa ajili ya ujumbe huu, nilisikia deni kubwa sana moyoni. Sifahamu, nikasema pengine ni langu. Lakini kwa kuwa nilikuwa naomba kwa ajili ya ujumbe wa kuja kuhubiri mahali hapa, nikajua ni deni letu, kwamba Bwana hataki mambo ya ukawaida. Hataki mambo ya ukawaida. He wants the best. Anataka cream. Anataka, sisi tulipokuwa shuleni sekondari viongozi tulikuwa tunakula top layer. Sijui kama kuna mwingine aliwahi kula top layer. Anataka kile ambacho ni kizuri. Hataki mahusiano ya desturi na mazoea. He's not after mediocrity. Hataki mtu akae mahali pa katikati. Anataka umpende kwa nguvu zako zote, ujitoe mzima mzima. Nimempenda mtafsiri wangu asubuhi. Alikuwa anasema ujitoe mazima. Sifahamu wewe unatembeaje, lakini nikwambia kuna faida kubwa sana ya kutembea kwa ukaribu na kwa urafiki na Mungu. Natamani nipate nafasi tuombe, kama unaweza kusimama hapo ulipo. Natamani upate nafasi ya kumwambia Mungu, ni wewe tu unayejua, ni wewe tu unayefahamu. Sisi wote tunajua wewe umeokoka, lakini wewe tu unayejua viwango vyako vya uhusiano na Mungu vinafananaje. Ni wewe tu unayejua umetembea naye kwa ukaribu wa namna gani. Unajua safari inapokuwa ndefu, huko njiani huwa kuna kuchoka na kuchakaa.
Ni wewe tu unayejua kwamba umehusiana naye vipi katika kuuhuisha uhusiano wako kila siku. Natamani upate nafasi ya kusema naye mchana wa leo, kumwambia Bwana, nimechoka na ukawaida, nimechoka na udesturi, nimechoka na mazoea, ninakutamani, ninakutamani, ninakutaka, nina haja na wewe. Natamani kutembea karibu na wewe. Natamani uhusiano usiozoeleka. Natamani kila siku kuwe na upya katika kuhusiana na wewe. Mungu anachoshwa na maisha ya mazoea na desturi. Anatamani kanisa ambalo watu wake ni watu ambao kila siku wanatafuta kuhusiana naye kwa namna mpya, kwa namna mpya, kwa namna mpya. Yesu Riana masekayata karabobo sekena motaya kirabo sharamayanda na Mose ribo sika. Natamani upate nafasi na Mungu. Karabayende rebosika. Natamani upate nafasi ya kufanya tathmini ya namna ile ambayo wewe unahusiana na Mungu. Kirabayanda na Mosa. Natamani uzame kilindini, ujifungie kwenye vyumba vyako binafsi, upate muda wa kumwambia Bwana, nitazame, niko hapa, niko hapa. Rabashanda rabosika. Anza kusema na Mungu. Ramayanda na Moseka. Mwambie Bwana, niko hapa, you know me, unanijua sana. Hakuna ninaloweza kulificha mbele zako Mungu. Wewe unajua viwango vyangu vya kutembea na wewe. Karabayanda na Mosika. Wewe unajua viwango vyangu vya kutembea na wewe. Unajua nimezama kwenye kilindi cha namna gani. Unajua nimetembea na wewe kwa namna gani. Mwambie Bwana, leo nimekuja. Karabaseka Ramayenda na Moseka Irabayanda rabose Koroboshaka na bosia Riana mayanda na Mose Karabaseke na Mosa Korobosende riabosika Rababashanda rabose Rababashanda rabose Arabasharabasekata Rabayanda rabose ketaya Karabasekaya. Madhabahu hii iko wazi, ukitamani kusogea hapa, ukitamani kusogea kwenye madhabahu hii, uwe na muda wa kusema na Mungu wako. Madhabahu hii iko wazi, unaweza kusogea tu umwambie Mungu unachokisikia moyoni mwako.
Nawe kukaa nawe Bwana,
Ni shauku yangu
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
tafakari uzuri wako Bwana,
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
Bwana nikae na wewe,
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa
Bwana
Bwana,
kukaa
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Ninaomba kaa nawe
Siku zote,
Ramayanda raboseke. Endelea kusema na Mungu, endelea kusema naye, mwambie Bwana akupe neema ya kukua na kukua na kukua na kukua.
na kukua kila siku itwapo leo.
Siku zote,
Rapa seketana mosai karabayanda rabo seketaya ratana masekerebota korobobobobobo shakaya karabasenderebosika karobobobobobosikaya etereboseke rikarabayantarabo seketarabasikerebotaya riandarabosekaya kontorobosekerebotaya.
siku zote,
Tupe neema Bwana, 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 tupe neema Bwana kutembea na wewe.
Bwana, ninaomba,
ninaomba kukaa nawe siku zote,
siku zote,
siku zote,
siku zote,
siku zote, siku zote,
Inawezekana uko mahali hapa hujawahi kumpa Yesu maisha yako.
siku zote.
Mambo yote yanaanzia hapo. Uhusiano na Yesu unaanzia hapo. Kama hujawahi kuokoka na upo kwenye kusanyiko hili unasema natamani na mimi nianze safari ya kutembea na Yesu, nyosha mkono wako pale ulipo, natamani kuomba na wewe. Uko hapa na hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Uko hapa na hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Karibu sana, sogea hapa mbele. Njoo tu hapa mbele, njoo tu hapa mbele. Na kusubiri wewe mwingine unayesema sijawahi kumpa Yesu maisha yangu, lakini leo natamani kumpata Yesu. Natamani kumpata Yesu. Unaweza kukimbia hapa mbele, ni mahali salama pa kuanzia. Ni mahali salama pa kuanzia. Ni mahali salama pa kuanzia. Usikubali kutoka. Usikubali kutoka kama ulivyoingia. Naomba mtu mmoja, mchungaji mmoja ukiongoza, saidia kumuongoza sala ya toba ndugu huyu. Tafadhali mchungaji, unaweza kusogea hapa karibu. Wewe ambaye unasema sijaokoka, namtaka Yesu, ndio, njoo huku, sogea huku mbele kabisa. Ndio, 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 karibu, sogea huku mbele kabisa. Usikubali kutoka hivi hivi. Usikubali kutoka hivi hivi. Naomba usogee huku. Bado kama upo, usikubali kusimama tu hapo. Usikubali kutoka kama ulivyoingia. Nafasi ni hii. Hujampa Yesu maisha yako, nafasi ni hii. Mambo yote yanaanzia hapo. Ramayanda na moseka korobosaka na motai. Nafasi ya muhimu sana. Wewe unaendelea kuomba, usikatishwe maombi yako. Omba mpaka usikie wakati wanamalizia wazee wangu kuwaongoza sala ya toba. Ni furaha, ni furaha, ni furaha, ni furaha mbinguni kwako wewe unayempa Yesu maisha yako, lakini ni furaha sana kwako wewe unayeamua sitatembea tena katika maisha ya ukawaida. Karibu sana, asante. Mwingine huyu hapa anakuja. Mungu akubariki sana. Sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele. Mungu akubariki sana. Ramayanda na moseka, rabayanda na mosika rabotai, koroboshanda raboseka, riana mayanda na moseka. Watumishi wa Mungu mnaweza mkapita tu huku, asitoke mtu hapa bila kuombewa. Karabayanda na mosika.
Mungu wetu, asante. Watoto wako waliokuchagua mchana wa leo, naomba ukutane nao. Neema na baraka zako juu yao, wabariki kwa baraka zako.
Baba, ninakushukuru. Asante kwa maisha ya watoto wako hao ambao leo wamechagua kuja kwako, wameitika wito wako wa kukujia. Naomba neema yako kutembea nao. Naomba neema yako kuwapa ushindi dhidi ya dhambi. Naomba neema yako kuwapa ushindi dhidi ya maonevu ya kuzimu. Naomba neema yako ya kuwasaidia Kuchagua wema, kuchagua mema, kuchagua yaliyo mazuri, kuchagua kukutii wewe na kuambatana na wewe, wakiukataa ubaya wa kila namna, katika jina la Yesu. Wape neema ya kutembea katika upya wa uzima, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante kwa watoto wako, asante kwa kanisa lako, asante kwa nafasi ya kutembea katika upya, asante kwa nafasi ya kuhuishwa na kutembea katika nafasi ya kukupenda wewe zaidi na zaidi na zaidi, katika jina la Yesu. Hebu tupige makofi mengi mengi ya shukrani kwa Bwana. Unaweza kurudi kukaa. Bwana awabariki sana. Pastor Mary, tafadhali naomba uje tusogee hapa kidogo wakati nakaribisha mchungaji kuendelea. Nashukuru sana, huyu ni rafiki nimekuja naye.